Angalia kile unachopanda kwa ardhi, manake kesho itamea. Ni kitu gani? Wanasema mamangu Rebeka alipanda huduma, ni mchungaji mpaka saa hii, inamea kwangu, inamea kwa Ezekiel. We preach.
Apende hiyo mtoto.
Ah?
Apende hiyo mtoto.
Hiyo sio kazi yako kufanya pende, ni kazi yangu kufanya kupende na mtoto wako.
Amen.
Na nimesema baada ya ibada utapendwa na watoto wote wangapi?
Amen.
Wewe binti ukizaa nyumbani, mtoto uliozaa nyumbani ni wa bwanako atakayekuoa, sio wa boyfriend. Sema amen. Shida zenu, unaenda kwa ndoa na mtoto wa boyfriend pia mna communicate na boyfriend, namba hujafuta. Alafu mtoto wako anakuwa akijua kwamba mimi si wa hii ndoa, babangu yuko Keroka. Na yule ambaye anajua kama babake Keroka ako na ndoa yake, alikuwa boyfriend mkazaa accidentally. Unafanya makosa kama mama kwa kuintroduce mtoto na boyfriend aliyekataa kukuoa. You are wasting time. Kama alikupenda angekuchukua na mtoto wako. Na kama alikupa mtoto na akakuchukia na akakuacha, achana naye, ni boyfriend. Boyfriend sio ndoa. Yule atakapokukubali vile ulivyo na mtoto uliozaa nyumbani, kaa mwerevu na ukampenda na mtoto wako. Ile siku utaambia mtoto wako babako ni fulani na hii ndoa pia ni mtu fulani, umekorogeka milele. Utachota maji ambayo inateremka mbia, hutawahi chota. Ukifa ana communicate na babake ambaye alikuwa boyfriend, nani atakuzika?